Where Deputy President Rigathi Gachagua has expressed the government's commitment to settling its debt obligations, saying the Ruto administration was working to ensure the $2 billion Eurobond debt is paid in time. Gachagua, who was in Trans Nzoia County, sustained the government claim that they found the coffers empty, imploring people to be patient as they try to turn around the economy. Health Cabinet Secretary Susan Nakhumicha made a case for the Social Health Insurance Fund, billing it as a key to provision of universal health coverage. Let's join our reporter Felix Wanjala.
While speaking in Trans Nzoia County, Deputy President Rigathi Gachagua was accompanied by the Speaker of the National Assembly Moses Wetangula. Gachagua said that as the national government, they are committed to settle all the debts.
Sisi na rais tumekuta madeni ya 9.8 trillion. Tunalipa. Hatuwezi ruka, hiyo ni madeni ni ya Kenya. Si mimi nilisema pale Kasarani siku ya inauguration. Nikasema tumekuta Kenya imeisha. Kwa store hata panya alitoroka, hakuna kitu ya kukula. Tulikuta madeni chungu nzima. Rais ameng'ang'ana karibu 1 year. Hata tuko na ingine kubwa inaitwa Eurobond inakuja mwezi ya 6.
Health Cabinet Secretary Susan Nakhumicha, who was present, supported the government's universal health coverage. Nakhumicha assured residents to support what she termed the achievement Kenya Kwanza administration has put in place to deal with chronic illness.
Ni kuhakikisha ya kwamba wewe Mkenya, ile hospitali iko karibu na wewe, ukienda unapata mhudumu wa afya, unapata dawa na unapata vifaa vya kuhudumia.
Trans Nzoia Governor George Natembeya addressed concerns raised by citizens on the lack of medical services in different hospitals, asking health CS to intervene.
Tulikuwa tumekubaliana na rais, nikaenda kule kwa assembly, hiyo pesa tukaweka pamoja, tukaenda kununua madawa kule KEMSA. Mheshimiwa Nakhumicha, ukisema hakuna dawa kwa hospitali, hao watu wa KEMSA walikuamilia pesa yangu. Pesa kufika huko wakasema tulikuwa na deni ya mwaka ya 2018, wakakwamilia pesa, hawala kuleta madawa. Na KEMSA ni yako sasa, wewe ndo angalia mambo yangu huko. Dawa ikuje. Ukisema watu mko na madawa watasema iko, maana itakuwa imefika.
Lakini governor, kama kulikuwa na madeni kwa KEMSA lazima ulipe, kwa sababu dawa ya deni ni kufanya nini? Dawa ya deni ni kufanya nini? Si ndio? Si mimi nasema if there are debts ilichukuliwa na your predecessor, ukuwe kama sisi.
Trans Nzoia County is known to be the country's food basket. Farmers across the country were advised to take the fertilizer subsidy program initiative by the national government to increase food production.
Unajua wakulima wa Trans Nzoia, nyinyi ndio mnalisha Kenya. This is the most food secure county in Kenya. Muna produce 1/3 of the cereals of this country. Na lazima wakulima wetu wasaidiwe. Na rais amesema ile mbolea ilikuja mwaka jana itakuja maradufu. Ili yule mkulima alikuwa anatumia mfuko moja kwa eka atumie mifuko mbili. Serikali itahakikisha hiyo mbolea, Bwana DP, ikuje, kwa sababu naona mawingu vile imetanda, msimu wa kupanda umekaribia.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua alipokuwa akizungumza kaunti ya Trans Nzoia kuhusiana na serikali kupewa muda. Ni jambo ambalo nasema ni jambo ambalo halitakubalika kwa sababu hatuwezi kupatia serikali muda ambaye haifuati katiba na ambaye haisikilizi maoni ya wananchi. Itakuwa vyema iwapo itasikiliza katiba na ipatie wananchi muda, hapo ndiposa tutaweza kuwasikiliza. Na ningependa kusema kwamba serikali ambayo tangu ichukue mamlaka mwaka 2022 mwezi wa 8, kwa kweli sioni kama ni muda upi ambao tutaongeza. Ni kwanza waanze kufanya mikakati kabambe ya kuimarisha maisha ya watu. Maisha imepanda, maisha imekuwa ngumu. Kuna watu wanataka kujinyonga lakini hata pesa ya kununua kamba haipo. Sasa ni kitu ambacho ningependa kusema serikali haihitaji kupewa muda. Nianze kutekeleza majukumu ambayo ilikuwa imechukua.
Western Kenya leaders were asked to unite for the benefit of the residents from the region. Felix Wanjala.